Soma ni vile sitaki kuonyesha, but naona mbali hiyo nayo wakijua.
Anaona mbali. Na ana experience.
Wewe ni mgongo wa Tanzania.
Unajua yeye ako na experience ya ako na mabibi wengi, so ako na experience on watu wenye wanaweza kosana ni akina nani.
Nina experience na haya mambo. Yeah. Unajua nilikuwa nakuja hapa na kuangalia unalia, nasema hapana Gilo, mimi sijakubali hapa, ndoa bado inaendelea.
So si mjanja.
Hata nikilia bado.
Nakuuliza unaenda wapi Tanzania?
Hata nikilia bado.
Eh,
By the way, babe, nini by the way?
Bado akilia.
Kwani nimeumbwa aje? Nikitaka kulia naweza lia.
Huyu analia. Sasa yeye ako first trimester analia every second. Hata ukimuongelesha hivi hivi, hata nimuongeleshe
kumbe hawa watu ni
Lakini babe,
nimwambie.
wazuri bwana.
asubuhi yule mama aliniongea akasema, unaona ile mzigo nililetewa eti si hiyo. Then ananiongea anawambia kama wapei pesa endeni. Na mimi na bargain na watu wangu.
Si mimi ndio nasikia Kikisia hakuongea hivyo, lakini nilijua tu utalia. Nilijua tu utalia. So, Pascal, sasa mimi nikupembelezana huku, lakini tuko karibu kufika second trimester, hiyo feelings zitakuwa zimerudi chini, so hatutalia sana, lakini kwa sasa tutalia tu. Hata wakimwona akilia kesho tena ni sawa tu, atalia. Ni msichoke kuona akilia. She's a baby girl. Acha aoshe macho. It's all good. It's all good.
We,
As long as bado sisi tunapendana.
sasa Gilo nikuulize na wewe. Rish Kamunge amezeeka. Ulikuwa unafikiri Rish Kamunge na Samiri wapi na wapi?
Hapana, si anajua. Si bebongo.
Kamunge alijiletea ujinga. Rish alikuja kwa live ya Beba akaanza kujipendekeza. Ni kama huyu mwingine wa usiku akisema eti "Hi babe Samir." Yaani wanajipendekeza tu. Na mimi nasema okay, huyu naacha nimwekelee. Nikamwekelea.
Unajua mimi Pascal, hii mambo inaishianga huko TikTok.
Ukaona
Mimi sijaichukua kitu kwa sijui kwa WhatsApp. Hiyo ni kujibamba huko TikTok, inaishi huko TikTok.
yeah.
Mimi hakuna mtu wetu tunafuatana TikTok.
Lakini alikuwa anataka babe, ni vile babe hakuwa huko kwa sababu alibeba alikuwa anajua kitu anafanya.
I was just having a good time. Nilikuwa nimepewa
Sasa Rish Kamunge naye ni mjanja, alienda kutengeneza video na hiyo story, imagine. Nilishtuka.
Mr. Munge alikuwa na time ya kwanza kuna video aliweka "Captain Samir unblock me baby please."
Atakutrend na hiyo story.
Akatoa asubuhi, akaamka akatoa.
Yeah. Anyway, wambea na wadaku, tafuteni kazi. Hii ndoa ipo hapa na haivunjiki leo wala kesho. Mi niliwashangaa mkaanza kujaji, oh tulisema, oh kimeumana. Nikawaambia hakuna kuumana, hawa wako wote hamnielewi. Lakini leo ndo wapo wote wana furaha. By the way, Samir, without nini, ngoja nikwambie kitu, umefanya kazi nzuri ya kumchukua huyu kijana kama mtoto wako. God bless you.
No, lazima tufanye hivyo kwa sababu wacha nikwambie mimi I feel na feel pain yake kwa sababu imagine babako ama mamako ako na pesa anaishi maisha poa, alafu wewe uko hapo na ni aibu kwa kwetu. My wife lives in a two bedroom na tuko na mtu wa kazi, so but I said, you know what, we can accommodate him. Hata kama ni ya mattress tutamwekea huko kwa sitting room analala huko, but he will at least be enjoying, atakuwa na freedom yake, aanze kuenda huko kwanza, namweka huko, anaanza kuenda hii ni inaitwa nini ya computer training hii, anaanza kuenda hiyo kuanzia Monday, asikae kwa nyumba na mambo ya live nitamwacha, amwambie apunguze kidogo.
Yes.
Unajua amependa TikTok sana, umeona hivyo? Imemwingia, so apunguze kidogo, aanze kuenda hiyo afanye. Majirani ndio pike yako wapi? Mimi sijaona. Mjini umeona akaunti ya majirani ikipita hapa? Sijaona akaunti ya majirani ikipita hapa guys.
Oh, anajiita jirani ndio huyu.
Oh, umemwona? Mimi sikuwa nimeona. Mimi sijamuona. Homa itaisha babe.
Ni ukweli ni wa. Ai, homa ya mimba isha. Ana network. In terms of that, I'm good to go.
Mbona nasikia sauti hiyo? Hiyo ni kutoka kwa Evans.
Ni simu.
Oh, simu ya nani? Ya Nana?
Mm.
Huyo ni majirani gani umepandisha? Mwenye ongei?
Ni yeye guys.
Ni yeye huyo ama ni nani? Yaani hatuendelea akiendelea kujitambulisha kama ni PK na ongei. PK mgani ongei?
Ana network.
Boskani sana ongeanga. Boskani amekuwa bubu kweli.
Babe, naangalia tu mimi.
Kuna siku nimelewa hapa, nilikuwa live nikifanya karibu watu wanakuja hapa comment section wanasema bibi yako anachanga do, anapandisha wanaume. Okay. Nikashangaa tena hii sira imeenda kaje. Ndio nakuanga na kichwa poa kweli.
Lakini guys, kama unataka kuactua movie, niko hapa. I'm a good actor. Niko good kwa kuact. Lakini ulipe vizuri.
BK ako na network mbaya. BK tukutumia pesa ya internet.
Acha nimwangalie tena.
Oh. Anybody who can think that mimi naweza achana na I can leave my wife for anything. After all we have gone through, you must be out of your mind, my brother and sister. If you think or you dream that me and my wife naweza achana.
Hapo sasa. Naam, barabara kabisa, mmependeza sana. Aya,
Ah,
niliwaambia hawakuelewa, niliwaambia wawili wanapendana hawezi kuachana. Samiri hajai mlilia mwanamke kwa internet isipokuwa Gilo, amuelewi. Aya, karibu sana
akafikiria ni uongo. Huh?
Samiri. Umedeti wanawake wengi, lakini hujawahi toa machozi kwa internet.
Akafikiria ni uongo.
Ni huyu alikutoa machozi, huyu mrembo huyu hapa,
Never. She's my life and die. You still dead do us apart. Mi sijaifaa kitu kwa mkono yangu hivi kama si pete. Mpaka ilivunjika ingine tena nikalipress immediately na kuanga na mbili kwa nyumba just in case.
Walai.
Just in case hii ikifunjika ama wachai wakifunja hii na niko na ingine ready kuweka kwa sababu every second without. Ndio huyo mtoto wetu tulimtoa kwa kulinda kondoo.
Wazizi.
Tumemtoa huko sasa, acha akae na sisi.
Na hapa yani, na hapa wamefanana kweli kweli, yani hapa ni copyright.
Wacha ajienjoy maisha, hakuna acha mtoto asumbuke, eh? Na tuko tunaweza saidia, acha akae na anti yake kidogo, hata shughulikia anti yake.
Hiyo ni poa.
Acha kaa hapo akingojea aende shule mwezi wa saba. Mwezi wa saba. Mnaenda shule mwezi wa saba mwanangu?
Nimesikia mwezi wa 9 Septemba.
Oh, super kaka 3 months.
Nimesikia BK yana
Sasa na wadaku ngoja niulize, na wale watu ambao walikuwa wanasema mmeachana kuingilia ndoa yako itakuwaje sasa?
Haipo kwao kwa sababu wao wanatakia mambo watu wengine mambo mabaya, wanataka tu waone watu wakiachana wakisijui nini. Samiri ni mbaya, we told you, you cry sijui kuliko nani sijui nani. Na hata hao wenye niliacha niko sure wakipewa chance warudiane na mimi ungekuwa wamerudiana mbio sana. Hey, me I'm the best husband of the year, man. I know how to take care of a woman. Bibi wangu venye anadekeshwa hivi atoke kwangu aende kwa nani? Hey, mapenzi tunayajua bana. Unajua hii experience yenye nimedate hao wanawake wote unafikiria sina ujuzi wa mapenzi? Sasa nikuje sasa kuachana sasa wakati nimefunga ndoa. Mbona sijaifunga ndoa na hao wote wenye nimedate nikakuja kufunga ndoa na huyu? Alafu sasa eti tukuje kukosana.
My question, hata hivyo, hata mimi nilikuwa najiuliza mbona hujawahi funga ndoa na wanawake wote?
Tunakosana.
niliwaambia
Na nimeseeka sasa hivi nimeanza kuseeka ndio naanza kuachana na watu sasa hivi nafaa kutulia. Nishafanya umalaya nimemaliza. Sasa ni kutulia. Niko na mtoto mrembo kama huyo nimwachie nani? Niende kutafuta nani tena? Ama nirudi kwa nani? Eh? Na naendelea kuseeka.
Sina Gilo naye
Eh?
na Boskani aliwaambia.
niliwaambia watu hawezi kuachana wanielewi.
Uliwaambia hawakusikia.
Eh? Tunaanzia wapi sasa? Tuanze kuachana, tunaachania nini? Yenye hatuwezi ongea.
Na ile siku unajua, ile siku uliamua kuingia chini ya maji pale, ukaamua kumtext haribu, haribu mambo.
Ile ziko hata nilimtext nilimwambia akuje, lakini akaka na yeye akacheza kama yeye.
Hakujitext nayo.
Akacheza kama, nikagundua hiyo game, nikasema hapa mi naona mbali, naona hapa kuna kitu hakiko sawa hapa. Gilo na sitaki mambo ya Samiri, naenda Tanzania, nikasema Gilo hapa.
Lakini the truth is this. Lakini ukweli ni huu.
Niliambiwa sina kwetu. Watu walikuwa wamefurahia.
Eh?
Kitu yenye iko ni hii, kitu yenye iko hii ni ipo scan.
Enda kwenyu. In fact, awekewa status.
Eh?
My baby analia every second. She's very emotional right now. Leo kwanza amelia hapo. Analianga for nothing. So hiyo siku alikuwa na mashida zake na ilijua tu atalia. So anything kidogo ingemfanya alie. So amelia, watu wamemhurumia, wajui she's pregnant, she's emotional, she can cry for anything. Kwanza akifikirianga huyo sister yake anasikianga alia hadi atoe nguo. So akiona analia wao wameanza michango already. Mbio mbio wameanza kuchanga sijui oh, ai. Bali mtu akilia kidogo tu
So ni mimba, ni mimba inampelekesha, watu hawaelewi.
inamsumbua kitu kidogo hivi tu, kitu kidogo tu hivi analia tu hata yani kama leo alikuwa na dili na mafundi hapa. Mafundi wamekaa kwa nyumba for long, anasema hataki kuona watu, anaanza kulia. So lazima unampembeleza. Huyu anapembelezwa. Kwanza she's a last born. Unajua yeye ni last born kwao, bado akikuja kwetu ni last born. Eh? Alafu yeye unajua maisha yake hii aku enjoy ile utoto imtoke vizuri.
Yeah.
Sasa bado sasa hivi sasa ndiye ako na freedom. Sasa ndiye ako mtoto, ndiye anadekezwa, ako na watu wenye wanampenda, my brothers wanampenda, mamangu wanampenda kukufa. So sasa hii sasa unajua ako na freedom. Ndio unaona akienda huku humu amepanda juu ya mapela, mara ako wapi, mara anafanya nini, kwa sababu sasa hii ndiye anadekezwa. Sasa hii zile vitu zenye angefanya kwa sababu she had to grow up quick. Now she gets to do them. So sasa yeye analia, anadekezwa, mara amefanya nini, mara nini. So sisi tunampembeleza, ni mtoto wetu, so tunampenda hivyo. So sisi tunampenda hivyo. So we ongea. So right now, ndio mi you can never see me judging. Hata ni akifanya makosa I just namrekebisha tu, namwambia hapa baby umekosea. You need to do this and this. But I let her be because she's still young and she needs to enjoy her life. Ndio anaweza amka tu.
Niliwaambia
Akiamka
watu wanapendana na kuachana haiwezekani, hamnielewi.
ai, tutaanza.
Guys, hawa wawili kuachana ni ngumu sana. Mna mambo mengi hii TikTok ya kufuatilia, lakini hii ndoa kufuatilia itatumiza meno. Na Gilo, na hii pesa ulichanga juzi na jana, hebu tugawane sasa.
Kujia 5000. 5 nimpee 5000.
Namba ndo hii hapa. Namba ndo hii hapa.
Ilikuwa pesa ngapi by the way?
Namba ndo hii hapa. Nitapea watu wangu chakula, nitapa watu wangu ugali.
Ilikuwa pesa ngapi babe?
Ni pesa nyingi.
Ulichanga pesa ngapi?
Ilikuwa 10,000
Hebu hii hapa namba.
Mtumie 5 alafu ingine hiyo 5 yenye inabaki kesho tuchangie Pastor Dennis kwa Marisafi.
011. Sawa.
Mtumie 5 aende apee watu wake.
Hapo sasa, hapo sasa. Niambie nikutajie namba, ndio hii hapa.
Ingine tutapea.
ya Kenya. Eh?
Ya Kenya niko nayo mkononi hapa.
Ujui Postani ni raia, ni kipenzi cha dunia mzima. Hakuna namba hata za Jerusalem.
Nitapea watu wangu kesho kutwa, nitapea watu wangu chakula hapa. So nina contribute
Wape, wape, wape.
ni 011.
Kesho kutwa ni Monday.
Kidogo.
Nitakuja nikuongezee basi hiyo Monday.
Bas, makofi kwako.
011.
Okay, umeandika ni 011 2 3 4 5
Eh?
096. Italeta jina Janet Rotichi.
01 12 34 50 81.
Eti naenda jina gani majirani?
Janet Rotichi, Roch.
Janet.
Rotichi.
Eh?
Umekataa.
We, Janet Rotich.
Andika vizuri ni 011 2 3 4 5 0 96.
Kidogo. Kidogo. Aki na aki usiniaibishe hii nayo.
Ni nini?
011
Nakataa kutuma pesa.
Simu inakataa kutuma pesa. Nitumie nikutumie yote.
Zero. Oh no.
Nani anatumiwa pesa?
Acha nitumie tu M-Pesa yenyewe.
Nitumie nimtumie.
Kuna watu bob amenitumia hapa.
011.
Ni DJ. Kama nani?
2 3 4 5. Kama uko shule ni namba nyepesi sana.
2345 2345 096.
Yes. 096. Yeah.
01.
1 2 3 4 5 Inapita hapo wanaandika.
Yaani iko 1 2 3 4 5. Wacha nikusomee babe. 011. Umeandika hiyo 011
Eh.
2 3 4 5 096.
Kama najua kupika hiyo. Kupigia vitu zake hapa.
Uniambie kama nafaa kurudia tena.
Janet.
Sasa ukiwa unaniambia.
Eh, Rotichi.
Janet Rotich. Mimi najua atakuja kuniua siku moja.
Imefika.
Janet Rotich. Okay, na mimi nitakuletea 5K Monday.
Imefika guys. Monday unaniongeza 5K. Makofi tafadhali guys.
Yes, nitakuletea 5K.
Too much information. Thank you so much. Imefika, asante sana. Barikiweni.
Asante sana. Thank you, thank you, thank you for being the only smart person on TikTok mwenye una haraka na mambo ya watu.
Asante sana. Makofi kwangu.
Lakini Boscan nani alikupa hiyo akili?
Unaangalia kwanza unaona,
Wewe mganga nini?
Ah, mi naona mbali Gilo. Mi nimesoma ni vile sitaki kuonyesha, but naona mbali hiyo nayo wakijua.
Unaona mbali. Na ana experience.
Wewe ni mganga.
Unajua yeye ako na experience ya ako na mabibi wengi, so ako na experience on watu wenye wanaweza kosana ni akina nani.
Nina experience na haya mambo. Yeah. Unajua nilikuwa nakuja hapa na kuangalia unalia, nasema hapana Gilo, mi sijakubali hapa, ndoa bado inaendelea.
So, si mgeni.
Hata nikilia bado.
Nakuuliza unaenda wapi Tanzania?
Hata nikilia bado.
Eh,
By the way, babe, hii ni nini by the way?
Bado akilia.
Kwani nimeumbwa aje? Nikitaka kulia naweza.
Huyu analia. Sasa ako first trimester analia every second. Hata ukimuongelesha hivi hivi, hata nimuongeleshe
kumbe
Lakini babe,
nimwambie.
hawa watu ni wazuri bwana.
asubuhi yule mama aliniongea akasema, unaona ile mzigo nililetewa eti si hiyo. Then ananiongea nawambia kama wapei pesa endeni. Na mimi na bargain na watu wangu.
Si mimi ndio nasikia Kikisia hakuongea hivyo, lakini nilijua tu utalia. Nilijua tu utalia. So, Pascal, sasa mimi nikupembelezana huku, lakini tuko karibu kufika second trimester, hiyo feelings zitakuwa zimerudi chini, so hatutalia sana, lakini kwa sasa tutalia tu. Hata wakimwona akilia kesho tena ni sawa tu, atalia. Ni msichoke kuona akilia. She's a baby girl. Acha aoshe macho. It's all good. It's all good.
We,
As long as bado sisi tunapendana.
sasa Gilo nikuulize na wewe. Rish Kamunge amezeeka. Ulikuwa unafikiri Rish Kamunge na Samiri wapi na wapi?
Hapana, si anajua. Si babe wangu.
Kamunge alijiletea ujinga. Rish alikuja kwa live ya Beba akaanza kujipendekeza. Ni kama huyu mwingine wa usiku akisema eti ai babe Samir. Yaani wanajipendekeza tu. Na mimi nasema okay, huyu naacha nimwekelee. Nikamwekelea.
Unajua mimi Pascal, mambo inaishianga huko TikTok.
Ukaona
Mimi sijaichukua kitu kwa sijui kwa WhatsApp. Hiyo ni kujibamba huko TikTok, inaishia huko TikTok.
yeah.
Mimi hakuna mtu wetu tunafuatana TikTok.
Lakini alikuwa anataka babe, ni vile babe hakuwa huko kwa sababu alibeba alikuwa anajua kitu anafanya.
I was just having a good time. Nilikuwa nimepewa
Sasa Rish Kamunge naye ni mjanja, alienda kutengeneza video na hiyo story, imagine. Nilishtuka.
Mr. Munge alikuwa na time ya kwanza kuna video aliweka Captain Samir unblock me baby please.
Atakutrend na hiyo story.
Akatoa asubuhi akaamka akatoa.
Yeah. Anyway, wambea na wadaku, tafuteni kazi. Hii ndoa ipo hapa na haivunjiki leo wala kesho. Mi niliwashangaa mkaanza kujaji, oh tulisema, oh kimeumana. Nikawambia hakuna kuumana, hawa wako wote hamnielewi. Lakini leo ndo wapo wote wana furaha. By the way, Samir, without nini, ngoja nikwambie kitu, umefanya kazi nzuri ya kumchukua huyu kijana kama mtoto wako. God bless you.
No, lazima tufanye hivyo kwa sababu wacha nikwambie mimi I feel na feel pain yake kwa sababu imagine babako ama mamako ako na pesa anaishi maisha poa, alafu wewe uko hapo na ni aibu kwa kwetu. My wife lives in a two bedroom na tuko na mtu wa kazi, so but I said, you know what, we can accommodate him. Hata kama ni ya mattress tutamwekea huko kwa sitting room analala huko, but he will at least be enjoying, atakuwa na freedom yake, aanze kuenda huko kwanza, namweka huko, anaanza kuenda hii ni inaitwa nini ya computer training hii Anaanza kuenda hiyo kuanzia Monday, asikae kwa nyumba.
Yes.
Na mambo ya live nitamwacha, amwambie apunguze kidogo. Unajua amependa TikTok sana, umeona hivyo? Imemwingia. So apunguze kidogo, aanze kuenda hiyo, afanye computer studies amalize. Ndio akienda university in the next 3 months akuwa ako sawa. Si achi enjoy na auntie yake. Na when she is there, unajua
Ya umefanya yani hiyo nayo yani nayo umegusa moyo wangu. Yani umefanya poa sana because tayari wewe ndo yani wewe ndo kila kitu kwa sasa. Mungu atakuonekania. Unajua sometimes Mungu anafungua milango kupitia watu kama hao.
na wacha nikwambia hata mimi hii ni kama tumesaidiana kwa sababu watanisaidia sana. Kwanza kuna vitu mingi huwa unapatanga mimi kama mwanaume ndio nafaa niendee. Sasa hakuna mwanaume kwa nyumba, sijui nilipe nani aendee. Sasa atakuwa hapo, kuna mwanaume hapo hivyo anakimbia mbio mbio, anashughulikia vitu kama hizo. And pia babe atakuwa na mtu wa familia karibu hapo. She's going through a lot right now.
Ule wasichana aliniambia atakuja on Sunday, babe, ni kama hakuji.
Utapata tu mwingine, so like all will be okay. So family is family. Na hata mimi venye nimewaambia hao wawili na Poskani, ukisikia mahali popote wakiongelea huyo sistake, wakanye na wakome kabisa, wasianze kumwongelea.
Nilimuuliza anakuja, ameniblock.
Hiyo iliisha. Everybody knows the truth. Yeye kama amekataa kuchukua majukumu yake ni sawa, we move on. We should not make it a topic, ni kitu ya kuongelewa kila siku. So hiyo mimi nimewaambia wacha watu wengine waongelelee, lakini wao nimewaambia waachane na hiyo story kabisa, they focus and do other things. Kila mtu aishi maisha yake, kwa sababu sasa hata tukiongea tuseme mtu kama amekataa amekataa, mwezi wekea mtu nini kwa bunduki kwa nini ndio akuwe mama. Mtu kama amekataa kukuwa mama hawezi kuwa mama, so we just move on.
Wow.
We will do what we need to do.
Makofi kwa umefanya poa sana. Hiyo nayo umefanya poa sana sana sana. Mungu akubariki kwa hilo. Huyo kijana hajapata mapenzi ya watu wa karibu ambao watakuwa karibu kama hivyo mlivyoamua kufanya. Hiyo nayo ni poa. Na umesikia drama inaendelea ya client wako Mkamba?
What is happening is just here.
Ngoja nicheke kidogo.
Gani?
Mkamba bwana, baada alioa, si unajua ana mwanamke mwingine anaitwa Nana.
Amefanya nini tena? Huyo mfupi mwenye anakaa kama sturi.
Stuli tena.
Ni mfupi sana bana. Niona siku ingine amemfariza put sasa anakaa ai.
Mimi kwa watu.
Anyway, huyo Mkamba huyo.
Lakini ile dress up.
Mkamba ameoa Mkamba mwenzake.
Mkamba ni unajua Mkamba alivyokuwa anaishi na Chichi alimpatia umaarufu Chichi. But kwa sasa hivi Chichi umaarufu anautumia vibaya na hii kitu inamuuma Mkamba. Sasa Nana ameingia kwenye maisha ya Mkamba, Mkamba pia hataki kumpatia ule umaarufu ambao aliwahi kupea Chichi. Anataka live zote azifanye kwake, Nana zifungue kwake na gifti zirushe kwake peke yake. Tukiwaambia wako host each other, Mkamba anakataa. Amemwambia anaenda kumuhusisha mayai barabarani, imagine.
Anakataa. Mayai ya kuchemsha.
Ya kuchemsha na kwenda kuzungusha kwa mabaa.
Ah, Mkamba acha afanye hivyo ndio asiachwe.
Ah, Mkamba pia. Hapana,
Ati kama bado mwingine ameendea followers.
Na mbali na hapo amechukua mpaka PayPal. PayPal yake ameingiza kwa PayPal, kwa akaunti ya huyo dem.
In case mtume inaenda kwake bado.
Ndio maana tunasema Mkamba kwa sasa hivi anatumia huyo demu vibaya, anamchezesha mziki eti wafurahishe magifta, vitu vya ajabu ajabu.
Hapo ni kugumu kwanza. Sijamuona mimi, unajua Mkamba sijamuona, nimeona tu Chichi Chichi anatubadilishia wanaume left right, analeta DJ, kesho ako na huyu, kesho ako na. Sasa mimi nimeona tu Mkamba hata sijamuona. He has been ni kama walikosana na huyo Kamambo pia. Sasa mimi sijamuona, sijajua what he has been up to.
Kamambo pia ameanza kuwazungumzia vibaya. Na kuhusu Chichi, kwa kile ambacho nimepata nimefanya leo mambo yangu ya mbali, Chichi bado anampenda Mkamba. Chichi kwenda kumuoa mwanaume Tanzania ni kumfilisha nani Mkamba, kumuonyesha kwamba wewe umeoa na mimi nimepata mume mpya, lakini roho yake bado iko kwa Mkamba.
Huyo DJ ameoa, sasa nimemwona akiwa na mwanaume mwingine kwa nyumba, wanaume wengine tofauti kwa nyumba. Wachana na huyo DJ wa
Huyo anaitwa JB, huyo ni wa kumaliza nyege, anaitwa JB. Ni naye ni mtu wa nduthi.
Ai. Ni kunoma basi. Sasa huyo Mkamba kitamramba kwa sababu the way he's going, ai, sioni kama atatoboa hii TikTok kwa sababu ni kama advisor. Kwani Auka alienda wapi ndiye alikuwa advisor? What happened?
Sasa Samir unaniuliza tena hivyo.
Yeye sasa alienda wapi? Yeye ndio advisor, ndio alikuwa amemshikilia mkono, hii ni mzigo yake. Kwa sababu mimi niliondokea wakati nilisikia wanaambia usiingie live ya mtu yeyote, so nikasema ah, cha driver aendeshe gari basi. Kwani
Na kinachoendelea kingine ni kwamba Mr. Ndungu alijitokeza.
Ile kitu mtu anaekanga boskani inachekesha inaekeangwa wapi?
Angalia hapo kwenye side effect.
Mr.
Enhance.
Ndungu
Mr. Ndungu alitoa jana pesa ya kununua glasses za huyo msichana ili aweze kuona mbali. Hiyo pesa mpaka hatujui ilikuwa ni 5K na Msamaria mwema akatoa 5K. Hiyo pesa Mkamba ametumia. Hatujaona miwani wala glasses.
Haoni pia,
Haoni vizuri, kwani haujui haoni?
ni mfupi na haoni.
Anatumwa kitunguu analeta kondom. Mimi nilishtuka.
Kweli uko sure anasikia ama haoni na asikii pia?
Wewe.
Eh?
Yaani mambo hayaeleweki. Hata tulikuwa tunacheza game, anasema watu watume times 200.
Eh.
Nikajiuliza namepata wapi hizi, bwana sielewi.
Ni kugumu.
Unajua mimi nilienda kusema times 7.
Na hang kidogo guys, I have to take a
Ah, mambo ni mazito mimi.
Times 7.
Mm-mm. Sijui alimpata wapi maskini ya Mungu. We, si anamuonea. Anamuonea sana. Yaani kama mpaka Nigeria amejitokeza Nigeria, amekuja kupata kwa Mkamba na kumwambia kwamba unachomfanyia huyu demu sio kitu poa. Huyu Mnigeria ameshushwa. Na ni karembo.
Si angemwambia kuja.
Ya, ni mrembo sana mashallah, ni mrembo lakini ndio hivyo tena. But anasoma polepole, nafikiri bado hajajifunza vitu vingi yani.
Lakini yule msichana unaona kama Mkamba kweli huyo msichana anapenda Mkamba kweli?
Mkamba hayupo kwenye mapenzi this time around. Mkamba amekuja biashara. Mapenzi yalikuwa kwa Chichi. Kwa sasa hivi Mkamba hayupo kwenye mapenzi.
Hata huyo mwingine amekujia followers.
By the way, huyo wa Tanzania nimemwongelesha leo.
Kwa sababu
Sikia sasa. Huyo wa Tanzania nimemwongelesha leo. Unajua ni jirani yangu Tanzania huko. Nikamwambia uko sure unampenda msichana? Akaambia BKS unanijua vizuri. Sasa nampenda wapi tu? Yuko zake huko na mimi niko wapi huko? Na watu wamenifollow, nikaambia ah, kumbe ni followers unataka. Na akanambia kwamba eti ni marafiki tu wa kawaida but hakuna mapenzi. Ndio nikagundua kwamba Chichi anamtumia kijana kumuumiza Mkamba. Kumbe Chichi hajui kwamba anauza femu yake kwa kijana kwa njia ya kumuumiza Mkamba. Yaani ujinga mtupu.
imagine hata Chichi angekaa tu hivyo anyamaze.
Angetulia akafocus na maisha yake, yani akajielevate, alete mtoto wake, maisha yaendelee. Lakini hii mambo ya kurukaruka huku hatochelewa kupotea kwa hii internet.
Angefuata nani? Angekaa na nani angemwelekeza vizuri. Nian.
Na ni hani?
Eh.
Ni hani sijui kama unaongeaga.
Eh? Wanaongeaga, si alikuwa hapo akiachana akimwambia usirudi huko. Kwani hukumpea advice?
Ni hani sio ni hani, ni nani? Ni anaitwa nani huyo demu? Huyu anapenda kujituma sana. Huyu ni mtu Mkamba wa kwetu huyu. Anaitwa Mary Musyoka.
Nian alikuwa. Kaisi Nian alikuwa hapo. Nian alikuwa.
Ni hani au ni Bansi unataka kweli?
Eh. Ah, si huyo.
Oh, okay. We, haya mambo ni mazito.
Alikuwa akaenda mpaka kwa live ya skofu huko, nilikuwa huko hata nikigift huko.
We, ndio hivyo te, but haelewi sasa. Huyo demu Chichi ajua anataka kitu gani, lakini nafsi yake nilivyogundua bado anampenda Mkamba.
Watarudiana.
Ikitokea tu ghafla watarudiana hivi karibuni, but Mkamba naye kwa sasa hayupo kwenye roho ya mapenzi, yupo kwenye roho ya biashara, yuko mboka kwa sasa.
Lakini Chichi arudi. Chichi naye akirudi, Mkamba atamwambia pesa yenye unapata tunagawana. Yenye napata tunagawana.
Na ndio maana mambo ambayo Mkamba alikuwa anafanya, mambo ambayo Mkamba alikuwa anamfanyisha Chichi ni tofauti na Nana. Nana ndo anatumika sana hapa sasa hivi.
Na hiyo Nana anamwambia ngoja. Anamshautia jamani.
Yeah.
We.
Mambo ni mazito. Sasa unajisikiaje uko umerudi kwenye ndoa sasa ambao watu walikuwa wanasema umetoka?
No. Mpaka nimenona hizo siku tatu.
Na unajua kulia wewe, unajua kuigiza, wewe ni actor.
Ndio maana nasema mnilipe.
Tukulipe tena?
Ni haki. Mwenye anatoa pesa ni nimwachie nikilia. Nitakuwa nalia. Nitakuwa nalia.
Ulifanya mpaka post akafungua live akasherekea. Anasherekea ujinga.
Kapunya alikuwa amefurahia. Niliwaambia guys. Niliwaambia. Sasa hiyo kametumwa na huyo mkora wake mwenzake. Niliwaambia. Kapunye enda unyoe.
Alifungua live, unajua alifungua live na kuwakanyaga.
Imagine.
Unajua Boscan, watu wengi unajua they are waiting for me to mess up. They think like mimi ni mchinga ndiye asomangi bana. Like you can't do the same thing over and over again and expect a different result. Mchinga ndiye asomangi, lakini yeah, lakini as you grow up, sasa siwezi enda ni haribu wakati wangu nioane alafu tena nikuje sasa sana I'm doing the same things I used to do when
I know. Wachane tena. It doesn't make sense by the way, yeah.
does not make sense. Na nilipata mwanamke mzuri, mdogo, mzuri, tunaelewana.
Hapa napo kusema tu ukweli bila chuki bila wivu, hapa napo ulichagua bwana.
Yeah, so sahii mimi sina haraka hizo, hata ukionanga sometimes tunagongana huko na maex nini, hiyo ni mambo ya kawaida, lakini mi I'm very happy, I'm very happy mahali niko na nafurahia na
Na watu tu hawajachanuka. Unajua juzi usiku ulikuwa umegusa vitu vyako kidogo ukavaa katuni pale ukasema mtu wa kwanza kwa internet asiguswe ni my lovely wife Gilo. Nikaambia mbona musikia muelewi?
Shikanishi hawezi shikanisha bana, hawezi shikanisha. Wewe, imekuwa mimi hata anyhow. Yeah, I love my wife more than anything in this world. I don't think nimeipenda mtu vile nampenda yeye.
We? We, mbaya. Ni mbaya wambea na wadaku, kazi kwenu sasa. Na jana usiku uliandika kwa stori yako hapo, unajua mimi nakuja kuchungulia eti watu wote ambao mliingilia mambo yasiyowahusu sio life.
Endelee hivyo hivyo. No, huyo kuna mwingine hapo mwenye alipigwa na stima. Alikuwa ametusi.
Eh?
Kuna mwingine hapa alipigwa na stima akatusi nikupee chai kidogo. Kuna mwenye alitusi bibi yangu, bibi yangu alienda kumuulizia aje, mbona unanipost? Akamtusi akamwambia unaniambia unakutusi wewe na hujai ulizia wenye walikuweka kwa Telegram. Bibi yangu akamwambia amekuachia tu Mungu.
Wow.
Siku mbili tumesikia mtu amepigwa na stima. So ndio nilikuwa nasema sasa kama ni stima amepigwa na stima anapiga nduru.
Ndio
Sasa mimi nilikuwa nimeelewa nikasema kwa amepigwa na stima next ni radi. Achungana, achana na mambo ya watu, asianze kutafuta chai mahali hakuna chai.
I know.
So yeah, hivyo sasa nimesikia akipiga nduru nikashangaa huyu ni yule mwenye alikuwa anajipiga kifua akisema bei ni mkali.
alipigwa na stima na kwenda na kutoa hiyo video asubuhi yake huyo mbio.
Ni nani yule alipigwa na stima? Mbona unajua mnaongea kwa mafumbo? Ni nani?
By the way, alitoa ile video.
Amekuja majirani nikuonyesha venye alikuwa anaandika kwa WhatsApp akitusi bibi yangu.
Ehe.
Na huyu mchezaji.
Anamwambia mimi unaniongelesha nini?
Ehe.
Takataka wewe. Ndio waambie wenye walikuposti kwanza Telegram wakutoe. Eh?
Oh! Wait, wait, wait.
Nikaambia
Wait, nimeshamjua. Ina maana huyo yeye mwenyewe na depression zake anaingia drama ambazo si za kwake.
Nikamwambia bibi wangu muache tu, lakini muambie ataregret baadaye. Kidogo kidogo tunasikia mtu analia, tunasikia nduru. Eti kuna mtu anapiga nduru anapigwa na stima.
Pole pole basi, next time usikuja kusema
Kumbe alipigwa na stima.
Ni kama alikuwa na rekodi video ya pili stima ikampiga mpaka hata hairudia makosa tena.
Alitoa hiyo video haraka sana.
Wanasema ako Kenyatta Hospital. Really?
Muende mumchangie huko.
Ala,
Kuna kitu mbaya kama unakuja kutafuta mtu mwenye acha kutafuta maneno, unaanza kumtusi, kumuongelesha vibaya na amekuongelesha vizuri tu unaanza kumtusi.
ako hosi. Sasa kama ako hosi, kwani anaingia kwenye drama za TikTok na ambazo hazimuhusu?
Yeye ndiye ameanza hiyo drama, si eti nini, ameanza kuposti huko na posti bibi yangu huko, anamposti kila mahali. Unajua nyota imekataa kila mahali, mara anasema ako na depression, mara sijui anataka sijui keke, sijui anataka nini. Sasa ameona tumefika mwisho, sasa akaanza kuona wacha atafute captain na bibi yake maneno.
Oh, au labda alichukulia historia yenu kuachana ni reality, so akachukua opportunity.
Sasa ameanza kuposti huko left right and center, anaposti video za kitambo akifanya content sijui nini.
Lakini mbona anakumba ana mashida zinamwendea hivi?
Anyhow, mimi she ni roho mbaya, ako na roho mbaya.
By the way, hiyo labda ukweli.
Uliona hiyo matusi yenye alikuwa anakupea kama hivyo ndio anapeana matusi kwa watu wenye hata hawajamkosea. Kama hiyo ndio tabia yenye ako nayo, atapigwa sasa na stima mara mingi sana. Hiyo itakuwa mara ya mwisho anapigwa na stima. Kwa sababu
Kwa hiyo umesema malipo ni hapa duniani.
si ni hivyo hivyo, kwa sababu mtu anakuja kukuongelesha.
Kaka chakula haijaiva.
Mtu anakuja kukuongelesha na heshima zake, wewe ni mdomo juu, hata hutaki kumsikiza.
Waibike, mambo vipi? Alitakiwa akae hospitali apumzike.
Anyhow, sasa acha ugue pole pole, tunamwambia mema, muende mumchangie atoke usi.
Mtu mwingine hapo.
We? Sabiri, ngoja nikuache sasa mimi. Nashukuru sana. Nataka ni focus na watu wengine hapa, nataka nikanyage. Naona watu nataka kukanyaga bwana Kechine, tunamuona hapa kwa guest yangu hapa.
Nilikwambia siri. Nilikwambia siri venye unajua ni huyu wa nitasoa siri kwani hiyo
Baby usitoe hiyo siri.
Sema.
siku yenye Bebe alikuwa na rekodi huko wakati alikuwa ametorokea kwa Chinedu ile wakati ya Sabrina ile mambo ilifanyika. Sasa hakuwa anajua kuwa mimi si mjinga, hata mimi pia venye alikuwa anaambia Bebe anirekodi pia mimi na recording. Sasa ako hapa anaambia huyu, unajua mimi hata sipendangi hiyo takataka, na ngojea nifikisha Amerika hivi.
Unajua alikuwa anauliza ako kwa simu. Hapana, unajua siwezi sema bwanangu labda.
Nikipata makaratasi yangu hivi namtoka naenda kukaa na Kiki. Yeah? Ni takataka naweza mchukua wapi hiyo mwanaume wa aibu? Eh? Na huyu ako hapa anarukaruka anasema ako
Ala,
Kusema ukweli Boskana nikiogopa Mungu alisema hivyo.
na chini tu. Si mimi nilikurekodi, niko na recording ni venye sitaki kuitoa hii. Eh? Niko na recording hapo wakisema hivyo.
ala.
Eti sasa eti anangojea mtumie amfikishe Amerika ndiende kukaa na pesti pesti huko.
Eh, anasema makaratasi hivi.
Eh?
Ai.
Usibebe ujinga hapa. Sasa hiyo ndio akili ndio walikuwa wanafunza hivyo, ndio walikuwa wanafunza mke wangu.
Ambia ngoja another 3 years akuzalie kwanza ndio
Unajua hata hizo video zenye zilikuja kutoka hizo zenye alikuwa amerekodi alafu akatumia sister yake. Ni kile du ndiye alianzisha hiyo mambo, ndiye alikuwa anampea hiyo advice. Eti rekodi. Unajua hiyo siku nilikuwa nimeelewa nikumwonyesha simu. Anamwambia rekodi, rekodi. Chinedu kwa sababu alikuwa ametorokea kwa Chinedu hiyo siku alikuwa amelala kwa Chinedu. Ndiye alikuwa anamwambia rekodi. Chinedu ameambiwa na sister yake. Ndiye akamwambia sasa tumia sister yako akuwekee. Eh? Hiyo yote ilikuwa ni akili ya Chinedu, lakini Chinedu chako kimotoni. Endelea hivyo tu kuingilia mambo ya watu na kuadvise watoto wao wenyewe vibaya. Wewe yako bado iko motoni, inachemka.
Guys,
We, kumbe. Kore hivi na maana hivi karibuni unaweza ukatoa hata hiyo recording uko nayo kabisa. Mimi naamini.
Nitatoa, naongojea kwanza akuja akataa asema hakusema. Unajua nataka nikuje nisikie venye anajitetea akisema hakusema. Sasa ndio nimuonyeshe kuwa alisema. Nataka nisikie akifungua asema hakusema. Unajua sijaona defense yake. Nataka nisikie akisema venye hakusema ama alisema nini.
Wow.
Ndio mimi sasa niwaambie chenye actually alisema. Watu si wajinga ba.
Na huyu bwana amesikia hivyo ametoroka.
Atarudi tu huko kwa sababu
Naona ametoroka. Alikuwa hapa kwa guest yangu ametoroka.
Atarudi.
He?
Atakuja tu akupea stories zenye amepitia mengi lakini macho ichafunguka vizuri ataona.
Hey. Thank you. We. Anyway, asante sana Samiri, nimeelewa sasa.
Anyway,
Na mi nawatakia kila la heri nyi wawili bwana, na mi nimefurahi sana zaidi huyo Duncan kuwa kwenye maisha yenu. It really means a lot. Mungu awabariki sana.
Yeah, he's so happy right now.
Yeah.
He's enjoying. Ako na freedom yake sahii, wacha ajipambe pambe kidogo hapo, wapigane pigane na auntie yake, aende shule hapa, kwa tuliona akikaa huko atalisha ng'ombe saa ngapi, aende kusomea kompyuta saa ngapi, afanye kompyuta amalize, hata aende driving amalize, tumkeep busy. Hata atakaa huko TikTok 24/7 akiingia TikTok. Na yeye ni mtoto mdogo anafaa kuenda shule achangamke changamke, so tutamkeep busy na vitu za maana, ndio akienda shule apate ako mbele ya wengine.
Hapo sasa, makofi kwako. Basi. Gilo, nawaacha mbaki salama.
Baadaye majirani.
Bye.
Poa poa. Thank you.
Welcome.
Utaumia vibaya.
Sasa
Guys, mimi wacha niongee yangu. Mimi guys ni hivi nimesema hivi. Mimi hamtaiona tena nikipigana na majirani. Because I've come to know kuna watu wazuri kwa hii TikTok na kuna watu wabaya. Mtu kama kichwa kubwa Omondi.
sasa kumwambia Oscar mwenye akuje kesho, mwenye ako serious kesho.
Guys, follow me.
By the way, yeah, if you are serious and unataka kazi and you can report tomorrow or Sunday latest kuja, kwa sababu hao watu mtu anakuambia kuja na kuja kesho, mara achukui simu, mara hayuko, ama umpe benefit of the doubt, maybe ana network mari yako sahi,
Which network?
ama umpigie direct.
Mtu ameblu amesoma. Okay.
Amesoma
Message.
kama amesoma wachana naye basi. Kama amesoma wachana naye, tafuta mwingine tu.
Watu 500 wamenifollow.
Imagine.
You follow me guys.
Wachana na huyo mtu wenye amesoma na hataki kukaa, huyo wachana na yeye, tutapata mwingine.
Kisii, nataka mtu ako around Kisii, nataka mtu wa mbali mbali. Sitaki mtu atakuwa anakuja ananiambia weekend naenda kwetu.
Follow guys. Please.
Mkale, we prefer Mkale kwanza kuliko anything. Wakale wanakuanga wananga maneno mengi. Kama ni Mkale you have a, uko na yeah. Ama Mkale mu Uganda bado sitakuwa nasikika. Takuwa naongea Kimeru kwa hiyo nyumba nitasikika kweli? Mluhya anaweza kula chakula yote kwa nyumba, lakini mimi napenda Waluhya kwa sababu they know how to cook eh. Atapikia bibi yangu eh, cha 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 cha. Mama.
Salary, kama unataka kazi wewe si unitafute wa TikTok inbox
DM hizo status.
Inbox kama unataka kazi hivi.
ama na.
If you are serious na ukuwe mtu.